Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT ya Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Ruvuma imewashukuru wanawake wa chama hicho pamoja na wadau mbalimbali kwa kuendelea kuiunga mkono jumuiya hiyo katika ujenzi wa nyumba ya mtumishi ambayo sasa imefikia katika hatua ya kupaua. Akiongea wakati alipotembelea na kukagua ujenzi wa nyumba hiyo, Rehema Hosea ambaye ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT ya Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Ruvuma amesema wanawake wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wadau mbalimbali wamejitoa katika kufanikisha ujenzi huo, huku akieleza kuwa kukamilika kwa ujenzi huo kutaisaidia jumuiya kupunguza matumizi.
Nyumba hii mnayoiona mbele yenu ni nyumba ya mtumishi wa UWT mkoa na imejengwa kwa nguvu za wanawake wa mkoa wa Ruvuma, lakini pia kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wamejitoa kwa hali na mali mpaka kufikia hatua hii ya uwezekaji. Lakini ujenzi huu ulianza mwezi wa 4 mwaka huu 2022 na mpaka kufikia hatua hii ni watu wengi wamejitoa na tunawashukuru kwa maana ya wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali pamoja na kamati yangu ya utekelezaji ya UWT ya mkoa wa Ruvuma imefanya kazi nzuri sana kwa kujituma katika ujenzi huu wa nyumba ya mtumishi, lakini pia kwa kushirikisha wadau mbalimbali bila kujali wanatokea taasisi gani. Lakini pia kutokana na huu ujenzi ilitulazimu tufanye pia kongamano ambalo lilikuwa ni kongamano la kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia lilikuwa na harambee ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi. Na fedha zilizopatikana kiasi chake imetumika pia kufikisha ujenzi huu katika hatua ya kuwezeka. Uwepo wa hii nyumba utakuwa na faida kubwa sana kwa wanawake, kwa maana ya watumishi wote watakao kuwepo mkoa wa Ruvuma, kwa maana ya katibu ambaye anakuwa ndio mtendaji mkuu wa jumuiya, itamrahisishia pia kupunguza gharama za maisha atakapokuwa Ruvuma, kwa maana atakuwa tayari kuna nyumba ya mtumishi. Kwa maana hiyo katibu atakuwa yuko vizuri na comfortable kufanya kazi kwa sababu anajua ana sehemu ya kuishi. Na kama tunavyojua mtu yoyote makazi ni muhimu, kwa sababu hata anapoamka anaenda kazini lazima atoke sehemu ambayo ni nzuri na ambayo iko vizuri, itamfanya akili yake itulie na afanye kazi kwa ufanisi mkubwa. Kiwanja hiki ambacho tumejenga nyumba ya mtumishi kina ukubwa wa eka 1 na nyumba hii imejengwa kwa plani ambayo mbeleni huko kuna mradi ambao tutaufanya pia. Zitajengwa apartment kutokana na eneo hili tulilopo ni eneo ambalo pia vimegawika viwanja vya ofisi mbalimbali za serikali na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo tumeona pia baada ya kumaliza ujenzi huu wa nyumba ya mtumishi kuna eneo ambalo limebaki, tutajenga apartment kwa ajili ya kupangisha watu ambao pia itakuwa ni mradi wa UWT mkoa wa Ruvuma.
Nao baadhi ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ambao wametembelea na kuona ujenzi wa nyumba ya mtumishi inavyoendelea wameupongeza uongozi wa Jumuiya ya Wanawake mkoa wa Ruvuma kwa kusimamia vizuri ujenzi wa nyumba hiyo.
Kwa majina naitwa Skola Daniel Ngonyani. Sisi wanawake wa mkoa wa Ruvuma tumefurahi kwa sababu tunasema kwamba sasa tunapata au tunatanua wigo wa jumuiya yetu ya wanawake, lakini pia tunapata faida kubwa kwamba katibu wetu atakapokaa kwenye nyumba ambayo tumejenga au imejengwa na sisi wanawake katika mkoa wa Ruvuma, basi tunasema tunajivunia, ni furaha na ni faida kubwa sana kwa sababu katibu hatahangaika, atakuwa ametulia katika nyumba yake vizuri. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana katibu wetu wa mkoa.
Kwa majina naitwa Happiness Haule, ni diwani wa viti maalum. Sisi kama wanawake kwa kweli tunajivunia kwa huu mradi, kwa sababu huu mradi utakapokuwa umekamilika, ina maana kwamba katibu wetu hatakuwa hangaiki na kupanga panga huko mitaani, kwa sababu hii nyumba itakuwa inamsaidia kuhakikisha kwamba anakaa katika mazingira salama ili kwamba aweze kufanya kazi ya wanawake kwa ubora zaidi kuliko ni kuhangaika huko mitaani kupanga panga, lakini huu mradi utakuwa umetusaidia katika hili.
Kwa jina anaitwa Mwambusi Elizabeth, ni katibu wa UWT wilaya ya Nyasa mkoa wa Ruvuma. Mradi huu nimeuona ni mradi ambao umenifurahisha sana, na kwa kuliangalia ni kwamba sisi kama wanawake tunasema huwa hatushindwi, na ndio maana tuna usemi wa kuwa CCM ilipo wanawake tupo.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.